Amare Media, Alhamisi ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Salah, Mane, Kounde, Ekitike, Pogba, De Jong, Keita, Palhinha wote wapo kwenye tetesi za soka barani Ulaya Alhamisi ya leo. Mshambuliaji wa Liverpool kutoka Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 29 angependelea kujiunga na timu pinzani ya ligi kuu msimu ujao ikiwa hakuna mkataba mpya wa kusalia Reds utakaokubaliwa. Mshambuliaji wa Senegal Sadio Mane mwenye umri wa miaka 30 anataka kuondoka Liverpool msimu huu wa joto, huku klabu ya Bayern Munich ikiwa na ushindani mkubwa katika kuiwania saini yake. Chelsea wameanza mazungumzo na Sevilla kuhusu kumsajili beki wa Ufaransa mwenye thamani ya pauni milioni 50 Jules Kounde mwenye umri wa miaka 23 ambaye alisaidia klabu hiyo ya Uhispania kushinda ligi ya Europa mwaka 2020. Newcastle wako kwenye majadiliano juu ya kutaka kumnunua mshambuliaji wa Reims mwenye umri wa miaka 19 Mfaransa Hugo Ekitike katika mkataba wa pauni milioni 25 pamoja na zaidi. Baada ya kutangaza kuachana na Paul Pogba na Jesse Lingard, Manchester United imeanza mazungumzo na Barcelona kwa ajili ya kumnunua kiungo wa kati wa Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25 kuhusu uhamisho wa euro 72.5 milioni kwenda Old Trafford. Lakini United watatafuta kumnunua kiungo wa kati wa Lazio na Serbia Sergej Milinkovic-Savic mwenye umri wa miaka 27 kama mbadala wa De Jong. Juventus wana imani kwamba wamekubali mpango wa kumrejesha Pogba 29 kwa umri katika mkataba wa kiungo huyo wakati wa Ufaransa na Manchester United utakapokamilika msimu huu wa joto. Liverpool wanapanga kumpa kiungo wa Guinea Naby Keita mwenye umri wa miaka 27 mkataba mpya. Paris Saint-Germain wanamtaka mchezaji huyo, lakini Reds wanatumai kusalia na Keita hadi msimu ujao wa joto wakati mkataba wake wa sasa utakapomalizika. Wolves wanakaribia kumsajili Joao Palhinha wa Sporting Lisbon, huku kiungo huyo wakati wa Ureno mwenye umri wa miaka 26 akikubali kujiunga na mkataba wa muda mrefu kwa ada ya takriban pound 20 milioni. Manchester City wanasalia kumtaka kiungo wakati wa Uingereza Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 26, lakini Leeds United bado wana matumaini ya kumbakisha mchezaji huyo baada ya kuepuka kushushwa daraja. Real Madrid wanamtaka kiungo wakati wa Borussia Dortmund na Uingereza Jude Bellingham, lakini hawatamnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 hadi 2023. Bayern Munich kumsajili forward wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku 29 kwa umri ambaye anasakwa na Inter Milan. Manchester United wamemtanguliza mlinzi wa Ajax Amsterdam na Uholanzi Jurrien Timber mwenye umri wa miaka 20, lakini pia wamefanya duru mbili za mazungumzo na mlinzi wa Braga Mreno David Carmo mwenye umri wa miaka 22. Beki aliyeshuka daraja wa Burnley Uingereza James Tarkowski mwenye umri wa miaka 29 anasakwa na Aston Villa, Everton, West Ham, Newcastle na Fulham. Villarreal wapo kwenye mazungumzo ya juu ya kutaka kumsajili kiungo wa kati wa Argentina Giovanni Lo Celso kwa mkataba wa kudumu kutoka Tottenham Hotspur. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 alijiunga na klabu hiyo ya Hispania kwa mkopo mwezi Januari. Aston Villa wanataka wachezaji wengine watatu baada ya kumuongeza kiungo wa kati Mfaransa Boubacar Kamara mwenye umri wa miaka 22 kutoka Marseille, beki wa kati wa Brazil Diego Carlos mwenye umri wa miaka 29 kutoka Sevilla na kubadilisha uhamisho wa mkopo wa forward wa Brazil Philippe Coutinho mwenye umri wa miaka 29 kutoka Barcelona kuwa usajili wa kudumu. Mshambuliaji wa Uruguay mwenye umri wa miaka 35 Luis Suarez ambaye anaondoka sasa Atletico Madrid ni mmoja wa wale wanaozingatiwa sana na Atletico Madrid. Asanteni kwa kusikiliza. Hii ni Amare Media, karibu wakati.